Je, wajua kuwa simu yako ni chafu kuzidi choo? Swali zuri, sio? Ama swali la kutisha. Kwa watu wengi swali la usafi binafsi na mwili wanaliona ni la kawaida sana. Kifupi, vijana tunasema swala la usafi tunalichukulia poa bila kujua tunaweza kuwa tunahatarisha afya zetu na watu wanaotuzunguka. Vijidudu kama vile bakteria na virusi ni vidogo sana kiasi kwamba huwezi kuviona kwa macho, lakini kushindwa kuviona haimaanishi kuwa havipo. Vipo, vimejaa tele. Kifupi ni kwamba bakteria wanaishi kwenye ngozi yako, huku wengine tunatembea nao kwenye simu zetu, mifuko tunapoenda sokoni na hata kwenye miswaki tunayotumia, na wanaweza kusafirishwa kutoka kwenye mazingira mpaka mikononi mwako. Vitu ama vifaa vingi tunavyoviona katika mazingira yetu ni vichafu sana na vimejaa wadudu. Wadudu hawa wamekuwa wakisambaa kwa njia ya mgusano na hewa. Wengi wetu kutokana na shughuli zetu za kila siku tumekuwa tukiwasafirisha hawa wadudu kutoka kwenye maeneo machafu kwenda kwenye maeneo masafi kupitia vitu kama vile pesa, zinaweza kuwa ni noti ama zinaweza kuwa ni coin, kuazimana simu na vitasa vya milango na vitu vingine. Tafiti zinaonyesha kwamba kioo cha hizi simu zetu huwa kichafu kuzidi sehemu ya juu ya choo cha kukaa. Vitu vingine kama nguo zetu za kila siku, menyu za migahawa, kompyuta, remote za TV, taulo, kamba za viatu, pochi, funguo za gari au nyumba, folonya za mito na vitu vingine kwenye magorofa ama kwenye nyumba mbalimbali huwa na bakteria aina ya Salmonella na Escherichia coli ambao ndio wasababishi wakubwa wa typhoid na UTI. Ndio maana baadhi ya watu wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa haya kwa muda mrefu. Wamejitahidi kuboresha usafi wa choo na chakula, lakini wanasahau usafi wa simu zao, vitasa vya milango na kadhalika. Unapokuwa jikoni, kama hujui hicho kitambaa unachotumia kufuta meza na sinki lako ndio adui namba moja wa afya yako. Ni mara ngapi tunazingatia usafi wa sponge na vitambaa vyetu vya jikoni? Kwa kutozingatia usafi wa kitambaa hiki kimoja tu, umefuga zaidi ya bakteria na wadudu wengine milioni na zaidi. Tukiongelea usafi wa mikono, wengi wetu tumekuwa tukisafisha mikono yetu kwa maji na sabuni na kuhisi inatosha. Wengine huosha mikono yao pale tu wanapotaka kula au baada ya kushika kitu fulani, bila kujua muda wote mikono yetu hubeba bakteria na wadudu wengine. Kifupi, kiafya unatakiwa kuosha mikono yako kabla na baada ya kwenda chooni au kutaka kula. Bakteria wanapenda sana mazingira yenye unyevunyevu. Taulo zetu huwa katika mazingira haya mara kwa mara kutokana na kufuta mili yetu tunapomaliza kuoga. Shida inakuja pale unaposhika taulo yako na hiyo mikono yako michafu baada ya kutoka kwenye mizunguko yako na unapotaka kwenda kuoga. Bakteria hao watahamia kwenye taulo na kuendelea kuzaliana. Tena kwa ndugu zetu ambao ni wavivu wa kufua taulo zao, basi taulo hizi hugeuka kuwa hekalu la wadudu na magonjwa mbalimbali. Dr. Charles Gelber kutoka Chuo Kikuu cha Arizona, baada ya muda mrefu akifanya tafiti ya uwepo wa bakteria katika vitu mbalimbali na kupata majibu yafuatayo. Hivi ndivyo ambavyo alikuja kugundua idadi ya bakteria iliyohesabiwa kwa mita za mraba. Kitambaa ama sponge jikoni kina bakteria milioni 775,460,560. Koki ya maji jikoni ina bakteria 228,854. Magurudumu ya kununulia vitu kama supermarket 138,000. Keyboard au mouse ambao unatumia kwenye kompyuta 79,000. Bomba la bafuni 50,068. Remote ya TV ama radio 17,000. Simu 11,020. Kitasa cha mlango 8,643. Sehemu ya juu ya choo cha kukaa ina bakteria 1201. Utashangaa sasa kwa nini siti ya choo imeshika namba ya mwisho. Hii ni kwa sababu watu wengi ama wengi wetu hufahamu na kukichukulia kuwa ni kichafu, hivyo nakisafisha mara kwa mara, hivyo kupunguza uwezekano wa kuwepo bakteria wengi. Basi inashauriwa kwamba jiweke safi kwa kusafisha mikono unaposhika chakula, kabla ya kula na baada ya kula, lakini pia kabla na baada ya kutoka bafuni au chooni. Jitahidi pia kuisafisha simu yako kwa kitambaa mara kwa mara. Usivute sigara, maana inashusha kinga yako ya mwili. Using'ate kucha au kushika uso. Makala hii imeandikwa na Festo Ngadaya ambaye hapa SNS huwa anaendesha kipindi cha Bonge la Afya. Umejifunza bila shaka kuhusiana na usafi unaohitajika kuwa nao muda mwingi kutokana na kile ambacho ama vile vitu ambavyo tunavishika mara kwa mara: kompyuta, simu, vitambaa, taulo na vitu vingine. Kitu gani ambacho umejifunza? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.